Kupigwa tumeona wanachama wa Young Africans wamechangisha mpaka jana mwalimu atupa ripoti ilikuwa ni milioni 3, lakini leo hapo uwanjani wamepitisha vikapu. Unazungumziaje kwanza moment hiyo wanachama kuweza kukuunga mkono?
Mimi nafikiri neno langu kubwa na thamani kwao ni asante. Walichokifanya ni mapenzi yao kwa klabu yao, mapenzi yao kwa viongozi wao. Hakuna mahala kokote ambako nilisema wanachama naombeni mnichangie, lakini kwa mahaba yao wakaniambia, mwenyekiti, sisi tutakuchangia hiyo fine, tutakwenda kuilipa kwa sababu tunaamini kosa walifanya ni kosa katika kuipambania klabu yetu. Kwa hiyo kwenye kupambana unaweza slip kidogo, wakosea hapo, wakafanya hivi, lakini mwisho wa siku ni kusema asante na niwashukuru sana kwa wote ambao wamechanga. Tutakwenda baadaye kujua idadi kamili. Kama imeshafika idadi kamili, basi inshallah tutakwenda kuipeleka. Kama imezidi, maana yake iliyozidi itakuwa ni mchango wa kwanza wa wanayanga kwenye ndoa yangu na wao ndugu yangu mwezi wa 8 inshallah.
Tabora kwa staili gani?
Unaoa Tabora kama ulivyosema.
Mimi siwezi kuoa Tabora. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ndoa tarehe ngapi na mwezi ngapi?
Inna lillahi,
Tuanze mipango.
Tabora kwa staili gani?
inna lillahi.
Faini si inatumwa shehe, mbona una shoti wewe? Faini huwa inatumwa. Kwa hiyo kama imezidi itaonyesha michango ya ndoa. Kwa hiyo kama bado nitawaambia wanayanga wote mwezi wa 8 wanatakiwa wanichangie. Mimi siwezi kuoa nikawa na stress. Natakiwa ndoa yangu mwezi wa 8 inshallah wanayanga wote wanichangie. Nitatengeneza kibuyu maalum cha ndoa hicho. Watachanga wote na ndoa yangu utaifanya mikoa yote ambayo Yanga inacheza ligi msimu huu. Nitapita na mke wangu kote huko kusalimia.
Kwa utafunika Jux.
Sasa nitapita na mke sasa ndoa anakujaje na mchumba.
Jux ndio utafunika.
Alafu mzee huyu njoo malizie bwana.
Bwana, mimi nikupe pole kwa faini, lakini kidogo
Kuja sasa wewe utapata faini kwa kosa lipi? Unazungumzia lipi?
sitemi kaka.
Zungumza siri hapa kuhusu nini upate.
Unapigisha chombo.
Zungumza.
Kila la heri kaka.
Acha maadili haina kazi.
Sasa.